Ukiota unapanda mlima na ukashindwa kufikia au kufika juu ya mlima. Sasa ndoto hii ya mlima nataka niielekeze kwa maana mbili tofauti au tatu. Mwingine unakuta anaota ndoto anapanda mlima amefika juu kileleni, mwingine anaota ndoto anapanda mlima ameishia katikati, au mwingine anapanda mlima ameshindwa kufika akaona anarudi barabara ya kawaida. Sasa ukiota ndoto ukiona unapanda mlima alafu umeshindwa kufika kileleni, yani lengo lako ufike kileleni kabisa mwa ule mlima, lakini ndani yako ukajikuta ile safari ya kupanda ule mlima ukaona imeishia njiani au ukaona umekwamia njiani. Sasa kwa ishara ya namna hiyo, pale ambapo unaota ndoto unaona unapanda mlima alafu inakuja hali yoyote ile unakata tamaa, abana, ngoja tu nirudi nisiendelee kwa sababu nimechoka, au kwa sababu zingine zozote ambazo utaziona kwenye ndoto. Sasa ukiota ndoto ukiona unapanda mlima alafu kwa namna ya ajabu unaishia njiani, au pande mlima au fiki mwisho, hiyo ni alama ya kukata tamaa katika jaribu ambalo unapitia, kwa sababu ukiota ndoto unapanda mlima inaweza ikawa inaashiria mapito au kipindi kigumu au jaribu ambalo Mungu ameruhusu likupate. Sasa ukiota unapanda alafu umeshindwa kupanda ule mlima, manake kuna jaribu ambalo lipo unakabiliana nalo, au pengine litakuja, lakini unadhihirishiwa wazi kwamba hautafika, hautalimudu, utaishia njiani. Kwa sababu gani? Ndani yako Mungu anakuonyesha hauna roho ya ustahimilivu wa kuhimili vipindi vigumu Mungu anavyokuletea au anavyoviruhusu katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto za namna hiyo ni muhimu sana pale ambapo unaiota ukazishughulikia kwa haraka sana katika maombi na Mungu akubariki. Lakini pale tunasema pale ambapo ukaota ndoto ukaona unapanda mlima lakini ukafanikiwa kufika juu pale kileleni, juu kabisa, mwisho kabisa wa mlima pale umefika juu. Sasa ishara namna hiyo manake ni ishara ya ushindi. Mungu anakuonyesha utastawi, lakini pia ni ishara ya kushinda vikwazo vyovyote ambavyo adui ameviandaa kwako. Mungu anakudhihirishia wazi kwamba utavuka, utashinda, utaendelea na utaongezeka na utafanikiwa sana sana sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu